85% ya wakazi wa jimbo langu kuanzia ni wakulima. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana tulikuwa tunafikiri bajeti ingekuwa ambayo inakwenda kuwasaidia wakulima. Na kama tunavyosema kwamba sasa hivi nchi yetu inakwenda kwenye nchi kwenda kuwa kwenye nchi ya viwanda. Kwa hiyo tulitegemea bajeti ya kilimo na bajeti ya viwanda, haya maeneo mawili bajeti yao ingekuwa inaongezeka kila mwaka. Lakini inavyoonekana kwamba bajeti sio realistic, kwa sababu kwanza serikali imekuwa ikitoa ceiling katika kila bajeti. Haiwezekani mwaka huu waziri anatuambia bajeti yake wametengewa tu pesa walizozipokea kwa ajili ya maendeleo ni 18% pekee. Hajaongea kwa uhakika wana mikakati gani kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali ikiwemo korosho, ikiwemo mazao mengine. Lakini pia tumeona namna gani ambavyo stakabadhi ghalani inayotumika mikoa ya Mtwara na Lindi kwenye zao za korosho, wale watu waliotoka kwenye maeneo ambako wanalima tumbaku wamekuwa wakikataa kwa sababu sio msaada kwao. Lakini pia sasa hivi na sisi wabunge wa Mtwara tumejiunga, tunapinga kabisa Mtwara na Lindi na tunakataa kwa sababu wanataka kuingiza zao la ufuta kwenye masuala ya stakabadhi ghalani. Wakati ufuta tunafahamu ni zao ambalo kwa vyovyote vile kila baada ya muda fulani linapungua uzito wake. Sasa utakaposema mtu unakusanya ufuta wake, baada ya wiki moja unakwenda kuupima tena, hapa ni kutafutia tu matatizo au viongozi wa vyama vya ushirika huko mbele. Kwa hiyo tunaomba kabisa serikali izingatie hili zao la ufuta lisiingizwe kwenye stakabadhi ghalani, kwa sababu ni zao ambalo limekuwa likinyauka kila mara na unyaufu wake haupo. Lakini pia hujafanyika utafiti wa kutosha na kuona namna gani wananchi wanafurahia huduma hii.